Mzima yote unakuta masuala kama yako inakuwepo kawaida tu, kwa tulijua ni kawaida tu, lakini hatimaye nimeenda baadaye tena nikamchenjie kashuka, baadaye tena ikachenji kapanda, hatimaye juzi ile kazidiwa kuletewa hospitali jana mchana ile kufikia saa 10. Kwa ni mazingira kawaida tu. Kwa na swala la pressure halina cha kusema mpaka iweje, kwa inaweza kutuni sana wakati wowote
Sasa ulibahatika kuwa naye hospitalini kipindi ambacho yeye alikuwa akiumwa
Yes, mpaka natuaga niko naye nakiwa na familia yake tuko wote, mpaka naaga tuko wote
mpaka dakika ya mwisho?
Mpaka dakika ya mwisho. Anaondoka tuko wote, anaaga, anahangaika na madaktari mpaka anaondoka tuko wote. Tuko mimi, mkewe na mwanawe.
Pengine wakati yuko hospitalini, pengine labda ni maneno gani ya mwisho ambayo aliyaongea kwenu ambayo pengine yataendelea kubaki kwenye vichwa na mioyo yenu?
Akiwa hospitalini hajaongea jambo lolote, mazingira yake hayakuruhusu hata kuongea lolote. Alikuwa si unajua pressure ilivyokuja, ilikuja ilizidi kiwango kidogo, kwa hata ile kurelax akaongea, hapana, nisiwe muongo, hajaongea. Alikuwa hana ile kuongea na madaktari hawakuruhusu kumdisturb, kumsogelea kwa kumuuliza lolote. Labda kumsogelea kwa ajili ya kumsaidia kwa namna yote, lakini sio kumhoji.
Sawa. Wewe ni umekuwa rafiki ama ndugu kabisa wa mzee Pembe enzi za uhai wake, pengine utaendelea kumkumbuka kwa lipi?
Ni swali gumu sana yani. Nikisema kwa lipi siwezi kuchagua. Mkono wangu kikatika nitaukumbuka kwa lipi? Mguu wangu kikatika ukiniuliza nitaukumbuka kwa lipi? Mimi yule alikuwa ni rafiki, ilikuwa urafiki, lakini tulivuka hicho. Tulivuka kwenye urafiki, tuliondoka. Tulienda kwenye ndugu, tuliondoka. Tukaondoka kwenye ndugu tukaja kama mapacha. Unanielewa mpaka hapo? Kwenye undugu tukaondoka tukaja kwenye kiwango cha mapacha. Umenielewa? Nafikiri nikishasema hilo utanielewa. Mpaka familia yote inanielewa hivyo na imetuchukulia hivyo. Unaona?
Sawa. Pengine enzi za uhai wake unatamani vijana waenzi mambo yake kwa namna gani? Kwa sababu nimetoka kuongea na mzee Mwogo Mchungu, ameelezea sifa zake kwamba alikuwa mpole, mwenye kujiamini, kaongelea vitu vingi sana. Pengine kwa upande wako wewe ambaye ndio alikuwa rafiki yako kabisa, pacha wako, pengine unatamani vijana ni yapi wayachukue ya mzee Pembe?
Ni sawa, unajua mzima unakuwa umepitia mambo mengi. Ndio maana mtu mzima anakuambia kijana usifanye hiki au mtoto usifanye hiki. Sio kwamba ni kwa hisia zake, aishajua madhara, aishapita huko. Kwa mfano Pembe nimesema yupo Dar es Salaam hii zaidi ya miaka 50. Utoto wake na utu uzima wake mpaka naondoka yupo Dar es Salaam. Lakini asilimia kubwa walijua kweli ni mwanakijiji labda na rungu lake, kumbe ni mtoto wa mjini ameyajua yote. Huwezi ukadanganya ukafanya jambo la kiuni la nini ambalo alijui. Kwa maana kwamba vijana hasa wa kizazi hiki wa Kongo wanaita doze doze, kwa Waswahili wanaambia taratibu. Unaona, haraka haraka kwa lolote ukitaka kwenye kazi zetu, ukitaka jambo lolote, maendeleo, jambo lolote, taratibu taratibu. Yani usiwe na haraka ya mafanikio, usiwe na haraka ya kuropoka, usiwe, yani kila kitu kinasiwe na kiasi. Kwa hiyo yeye alikuwa msanii anayejijua, mimi ni msanii, niishije? Maana kupata usanii ni gharama sana, lakini hakuna gharama kubwa kuutunza usanii. Yaani hapo ndio kwenye shida. Unaweza ukaipata kazi, ni gharama kweli kupata ajira au kazi, Au kupata mtaji, kutunza ule mtaji ndio kwenye shida. Ndio pale vijana wengi wanapata shida. Kwa mfano mfanyabiashara kukaa pale pale sasa, ku maintain ile hali ya biashara, ku maintain hali ya nani ya kile ulicho nacho sasa ulichokuwa unakitafuta. Sasa ndio hapo Pembe alikuwa ni mtu mzima anajitambua. Anajua nyuma yake, anajua mbele yake. Unaona, ndio maana yupo miaka na miaka ni msanii. Huwezi kuniambia siku fulani ulisikia jambo baya kwake. Kwa alikuwa anajielewa, atakufurahisha, lakini huku ni baba mwenye heshima zake, mtaani ni asiye na gomvi na mtu, unaona. Ila alikuwa ni mtu wa kujiamini. Usije ukacheza faro zako za ovyo ovyo, sasa yeye atakwambia. Yeye atakwambia ukweli kabisa, yani bora ukasirike, lakini yeye anaonyesha. Ndivyo tulivyo tuseme wote, hata kama ni mtu mzima yoyote kwa ukweli yuko hivyo. Kumbe ubaya atakwambia wewe si kijana, kama ni hapa unaenda sawa, atakwambia bana hongera, lakini hapa usifanye hivi. Lakini vijana mko hivyo, huwa mara nyingi mnataka ku overtake hata popote, mpaka mnaishia kwenye mavungu ya malori ya nini, kwa sababu ya haraka.
Sawa. Niliwahi kubahatika kuzungumza naye, aliniambia kwamba yeye anakufahamu nyumbani kwenu, na alisema wewe hadi ni kama ukweni kwake pia unakufahamu, mshawahi kufika wote. Pengine ilikuweje sasa wewe ukapafahamu ukweni kwao, lakini pia na yeye akapafahamu ukweni kwao? Naona ni urafiki ambao umevuka zaidi.
Kwani mwanzo nimekuambiaje?
Ndugu.
Hapana, nikasema tukua ndugu, tukua marafiki, ikaenda ndugu, ikavuka ndugu, tukawa kama mapacha. Kwa sasa pacha wako utaacha wapi usipajue? Ndio maana kwa kila jambo tukua sio sanaa tu, tulifika sehemu. Ndio maana alipajua mpaka kijijini kwetu wapi, kila simdanganyi kitu. Anajua pande zetu huku, anajua kila kitu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzima mwenzangu ambaye tunaweza kubadilishana mawazo yoyote kwa wema, kwa kushauriana. Tulikuwa ndio mtu wangu wa karibu, unaona. Nikupe mfano, ni kama bodaboda na matairi yake. Kwa hapa limeng'oka tairi moja. Sasa binadamu anunuliki, kuna spare. Umenielewa? Kwa lazima kama ulikuwa unakata kona kwenda huku, na mimi nilikuwa naenda si tairi la pili. Na mimi nikikata kwenda huku ni hivyo hivyo, ndio maana tulikuwa najuana. Kumbuka ni miaka ya kutosha. Tumeelewana miaka karibu, wehesabu kuanzia 21,
Kuanzia miaka
2021.
2021. Hapana, sio 2021. 21 ni juzi.
Ni juzi.